Bana, ni muda mfupi tu tangu Komasava basi iweze kutoka na imetambulika kwamba mpaka kwa hivi sasa Diamond Platnumz katika kimoja kati ya kipindi ambacho amehojiwa katika DW, basi Diamond Platnumz ameweka wazi kwamba alivyoenda basi kusubmit ngoma hiyo ya Komasava katika moja kati ya distributors wakubwa sana katika swala zima la mziki hapa barani Afrika wanaoitwa Warner Music. Sasa wana wakaeject Komasava, lakini Diamond Platnumz anavyosema yeye mwenyewe binafsi anasema kwamba akarudi na Komasava nyumbani, lakini akawa anaisikiliza. Katika moja kati ya kitu ambacho alikuwa anasikiliza kwa muda huo, basi alifanikiwa kujua kwamba hii mbona kama ni hit song, lakini kwa nini wameikataa? Waliichukulia simple simple. Kwa hiyo wale Warner Music waliichukulia kwamba ngoma ile basi kulingana na kwamba lugha iliyotumika na staili ya mziki haitofika mbali. Wale distributor walikuwa ni moja kati ya watu ambao ni wa zamani kidogo katika game, yani wana uzoefu ule wa zamani na sio uzoefu wa sasa. Sasa Diamond Platnumz, haya ni mafanikio yake makubwa. Ngoma hii inapigwa katika sehemu za kuchimba madini, yani ni sehemu ambayo ni ya chini ya ardhi. Hawa ni wachimba migodi, yani hii haihusiani kabisa na ile issue ya Kariakoo, haihusiani kwa nafasi moja au nyingine. Hawa ni watafuta riziki, watafuta riziki ambao basi wameamua kupata burudani baada ya kuchoka. Huu mchoko unaotoka huku chini, ndugu yangu, sio wa kawaida. Mtu anachoka kiasi cha kwamba unahisi kabisa kwamba ukilala zile dakika 5 6 basi hazitoshi, hata ukilala siku nzima bado haitoshi. Utahisi kabisa kama kuna mtu amekata masaa ya usingizi hapo katikati. Okay, sasa ukiwaona basi wanapata burudani angalau kwa namna hii, namna moja au nyingine, basi ni bora tu waache wapate burudani kwa sababu wanachoka sana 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 sana. Basi bwana, mimi sitakuwa na la ziada kwa muda huu. Hii ni kuambie tu, hii ni Harmonize News na hiyo ngoma iliyopigwa hapo ni Komasava. Bye bye for now.